Tumefanya nini? Tuambie washindwe. Washindwe kabisa.
Carol Nderi, KTN Nanyuki.
County administrators across Kenya have embarked on a peace campaign mission that's ahead of the August general election. The administrators have been calling on residents in their respective areas to work together to maintain peace in this period.
In Naivasha County, administrators and peace crusaders marched through the streets, urging the public to maintain peace ahead of the August 8th polls. Assistant County Commissioner Richard Agwoka said they have stationed officers in notorious hotspots to prevent any form of violence.
Makabila yote ile nakaa hapa, mjue ya kwamba serikali iko na nyinyi na inataka nyinyi mukae kwa amani. Yeyote yule ambaye atataka kuleta vurugu, yoyote yule ambaye atataka kuleta utatanishi ama atakuwa na hate speech, yoyote yule atatumia hata social media kuandika mambo ya kuogopeza watu watoroke, wewe piga kura yako ukae kwako.
Meanwhile, in Meru, County Commissioner Wilfred Nyagwanga urged residents to be peaceful and desist from any acts of violence. Speaking at Kaga Primary School in Meru Town after the peace walk, Nyagwanga said if you do not support a particular candidate, enhance peace by staying away from their political events.
Ile kitu tumekuja hapa ni amani, tunataka amani. Na tunasema kwamba wewe wakati wa kampeni, sababu inaanza rasmi tarehe 28 kesho, wewe wakati kama kuna any candidate hautaki, tunaomba tafadhali usiende kwa huyo mkutano. Ama kama utaenda kwa hiyo mkutano, enda sikiza yeye, kama hakupendezi wewe nyamaza, nenda nyumbani. Kesho tafuta wako ule unapenda, nenda umshangilie.
Nyagwanga also urged the members of media, especially the vernacular media station, to stop broadcasting issues which can incite people to violence and to give a blackout to politicians who preach violence. And in Kisumu County, residents also turned up in large numbers to support the peace campaign initiative. Nyanza Regional Coordinator Wilson Jenga and Kisumu Regional Coordinator Maalim Mohammed assured the residents that the government will do all it takes to ensure peace prevails in the region ahead of the general elections. More than 15 people are in police custody in Kisumu.